Tabora, karibu Toronto.
Mtazamaji wa Toronto Online Media, leo ikiwa ni siku nyingine, siku ambayo mashindano ya CHAN yanaendelea, lakini kesho ni siku ambayo Watanzania watakuwepo katika dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia mechi ya Tanzania dhidi ya Mauritania. Mimi sijui kitu gani ambacho kitaenda kutokea, lakini tumeshuhudia tangu mashindano yaanze ya mashindano ya CHAN, kumeonekana baadhi ya timu kuwa katika ubora mkubwa sana. Taifa kama Algeria ambayo jana akapata ushindi, la Morocco ambayo alipata ushindi 2-0 dhidi ya Angola. Lakini pia naye Tanzania mechi ya kwanza alipata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Burkina Faso. Je, kesho Taifa Stars anashuka dimbani dhidi ya Mauritania. Macho ya Watanzania na sisi hapa tunataka tushuhudie, je, kundi letu ni kundi ambalo Taifa Stars tunafuzu ama hapana? Mimi sijui, lakini leo nimeamua nikite mtaani kujua, je, washabiki ambao wao ndo wanaipenda timu ya taifa ya Taifa Stars, wao wanasemaje ama wanazungumza vipi kuhusiana na kesho? Na hapa tena tukawasikilize kwanza hao mashabiki kitu gani ambacho wanakizungumza dhidi ya Mauritania katika dimba la Benjamin Mkapa.
Mechi ya kwanza ilikuwa ni nzuri, wachezaji walijituma, walicheza vizuri, ukapata matokeo. Mechi ya kesho hamna cha kuongeza, kikosi kinaweza kikawa ni kile kile, ingawa kinachohitajika ni kuongeza kidogo, yani wachezaji kuongeza kidogo ubunifu wa sasa eneo la mbele, kwa sababu mechi ya kwanza walicheza vizuri, sema tulipoteza nafasi nyingi sana. Mashabiki kwa mechi ya kwanza dhidi ya Burkina Faso, kweli mashabiki walijitokeza, ingawa hatukutegemea kama tulitegemea uwanja uwe umejaa, kwa sababu ilikuwa ni mechi ya ufunguzi, na ukiangalia sisi ndio wenyeji wa michuano hiyo, ingawa uwanja haukujaa, lakini inabidi wanaofanya kazi ya kukomvisi wa mashabiki waongeze zaidi morali kwa mashabiki ili waweze kujaa zaidi uwanjani, kuweza kuisupport Taifa Stars ili tuweze kupata ushindi kwa mechi zinazofuata.
Tunaiombea Taifa Stars kesho ushinde, ushinde, ushindi wa pili, ushindi uwe mzuri, kwa sababu tunaweza tukashinda kwa sababu tuna kocha mzuri Morocco. Morocco akaita kikosi kizuri, ipo pamoja na Juma Mgunda. Tunaombea wachezaji afya nzuri, wapambane, wapambanie taifa, wapambanie bendera ya Tanzania. Washambuliaji wote ni wazuri, ila sema tu hiyo siku ya ile mechi ya kwanza walikuwa hawapo kimchezo. Nadhani mechi inayofuata hii ya kesho washambuliaji wanatakiwa wapange wale wale, kwa sababu washambuliaji wanajaribu kutupia mashambulizi ili wana uwezo mzuri. Natamani kesho mashabiki watakuwa wengi sana, kwa sababu Watanzania tunapenda michezo na tulipambana muda mrefu kutumia Mama Samia, Samia yetu Suluhu Hassan alipambana kuleta mashindano kwa sababu sisi Watanzania tunapenda michezo. Kwa kesho tuna imani mashabiki watajaa na ushindi tutapata kwa pointi nyingi, japokuwa mechi ya kwanza tulikuwa tuna uhakika kushinda hata goli 4 au goli 3, ila kuanzia kesho tuna uhakika wa kushinda goli 3 kwa sababu hao tunawamudu, tuna kikosi bora.
Shabiki wa timu ya Taifa Star, kesho ushindi upo, tunashinda kwa kishindo kikubwa, ila tu naomba wachezaji tu waendelee kujiamini na morali ya mama anavyotoa hamasa. Ushindi upo kesho, upo, tunashinda goli 2 kama zile tulizompiga nani Burkina Faso. Yaani msimu huu tumezamiria, tunachukua, yaani hili kombe linabaki hapa hapa nyumbani.
Tumeutazama mtazamo wa mashabiki, wao wanazungumziaje kuhusiana na kikosi cha timu ya Taifa Stars. Lakini jambo la kujuza kwamba hadi sasa hivi Taifa Stars imebakiza takribani mechi tatu. Mechi ya kwanza ndio hiyo ambayo atacheza tarehe 6 dhidi ya Mauritania. Mechi ya pili tunacheza tarehe 9 dhidi ya Madagascar, na mechi nyingine tutamalizia katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 2 kamili za usiku Jumamosi ya tarehe 16 ya mwezi wa 8. Unaweza ukatazama, je, miongoni mwa mataifa ambayo yanapewa nafasi sahihi ya kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya CHAN ni kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars. Miongoni mwa jambo ambalo watu wengi wanaipa nafasi Taifa Stars kufanya vizuri ni kutokana kwamba yeye ni mwandaaji wa mashindano ya CHAN, lakini mimi na matumaini Taifa Stars anafanya vizuri. Sijajua wewe mtazamaji wa Toronto Online TV, je, wewe unaipa nafasi Taifa Stars ya kufanya vizuri ama hapana? Kesho tukutane saa 2 kamili uwanja Benjamin Mkapa kujua mbivu na mbichi kati ya Mauritania dhidi ya Tanzania, nani ambaye aenda kuongoza kundi B? Hao unaweza kujuza ni kundi ambalo Taifa Stars hadi sasa hivi yeye anaongoza Akiwa na alama 3. Anafuata Madagascar ambaye ana alama 1, lakini pia na Mauritania. Bahati mbaya Central Africa yeye hana alama kwa sababu hadi sasa hivi hajacheza mechi yake, lakini kuna mechi ambayo yeye leo anacheza dimbani dhidi ya Madagascar. Bwana, nyuma ya kamera alikuwepo mwanangu sana Nazareth Elasto ambaye tulikuwa naye mtaani tukipiga jelamba la kutosha kuhakikisha kwamba tunapata maoni ya wadau wanasemaje kuhusiana na kikosi cha timu ya Taifa Stars, na kutakia kazi njema na majukumu mema. Mimi ni Azizi Yazidi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.